Wachezaji kuumia Simba, ulozi unatajwa.
Ehe. Eh?
Huu tulikuwa tunazungumza nje ya kamera hapa.
Huo huo.
Mambo ya kishirikina.
Dunia ya leo hii.
Bwana, hivi vitu bado vipo.
Wachezaji kuumia Simba, ulozi unatajwa.
Eh.
Na walozi wanajulikana au?
Sasa kikosi cha Simba kimeondoka alfajiri ya leo.
Mtaitwa kuwataja nyinyi. Useme ulikuwa unauliza kujulikana,
Kinaelekea
Yaani kwa maana wanajulikana au hawajulikani?
wanajulikana au unauliza swali. Liweke kama swali, watakufuata uwatajie wanaowalogea vijana wao.
Umeona? Kikosi kimeelekea Libya.
Ehe.
Kimepitia Uturuki kwa ajili ya mchezo wao wa second preliminary round dhidi ya Al Ahli Tripoli.
Tripoli.
Yeah, sasa kuna baadhi ya wachezaji wameachwa kwa sababu za majeraha.
Okay. Okay.
Lakini mwingine ana maumivu. Kuna tofauti ya majeraha na maumivu.
Ndio.
Ndio.
Sasa mmoja ya mchezaji mwandamizi wa klabu ya Simba hajasafiri na timu. Na hii ni kwa sababu analalamika anaumwa kidole. Sawa?
Nani?
Kidole cha kwenye mguu.
Cha mguu.
Si ndio hapo mpira si ndio
Kidole gumba kinavimba, hata akivaa raba kinavimba namna hiyo.
Si huko si ndio kwenye
mpira si ndio unapochezwa mguuni?
Yaani
Kadrinki nini?
Sasa kidole kinaumwa.
kidole si labda kufunza au nini?
Sio chafunza.
Eh.
Kidole kinaumwa. Sasa
Kinaumwa kinauma.
Kinauma.
kinauma, I mean.
Kinaumaje?
Maumivu kinavuta.
Kimevimba.
Eh.
Ameenda hospitali.
Hospitali hajaenda.
Kinapia.
Sasa hospitali hajaenda anaanza kutu.
Hospitali hajaenda.
Unaona?
Subiri basi kwanza, tulia baby mama.
Ngoja upate maelekezo.
Sasa wao si wanajua kwamba hiki cha hospitali hiki sio.
Wanajuaje?
Mambo ya Kiswahili bwana haya.
Hapana bwana hizo.
Sasa inaelezwa kwamba anataka apate nafasi arudi nyumbani kwao.
Eh. Eh. Wapi huko?
Mwinyi.
Ukiangalia
Kwao ni wapi?
Mwinyi.
Kwao ni wapi?
nikitaja kodi itatoka, anafahamika.
Ah. Eh.
Ila ni mchezaji mwandamizi
Eh.
Mwandamizi.
na ni mchezaji ambaye hii ndio michezo ambayo huwa hakosagi.
Eh.
Obvious yupo muda wote tokea jiunge na Simba.
Eh.
Kwa hiyo sasa
Kwenye hiyo namba yake kuna ushindani?
balaa kabisa. Balaa kabisa. Sasa kidole chake kinauma.
Kinauma tu.
Kwa hiyo yeye sasa huyo ni yule ambaye matokeo yake yameonekana hivi karibuni.
Aende hospitali.
Shamjua.
Lakini kuna baadhi ya wachezaji wengine wa Simba nimeeleza imefika hatua mtu labda akiwa anasafisha viatu au socks anakaa karibu ili asubiri kauke achukue vitu vyake aondoke.
Eh. Eh. Mtu asije
Yaani asija kawa mambo.
Yaani akaa hapo hapo.
Maana socks si ndo anavaa mguuni, kiatu ndo anacheza.
mtu akiichukua ile imetosha.
Mtu akichukua kile anaweza kaenda kufanya jambo lake au kuja kupaka kitu.
Wanaweza kufanya engineering.
Hivi ni ndio maana kumbe
Kwa kuna baadhi wanaelezwa wanaangalia vitu vyao.
Da.
Umeelewa?
Bwana.
Ulozi kwenye club zetu sio Simba tu. Miaka ya nyuma wachezaji washawahi kucheza, washawahi kuja kutuambia vitu vya ulozi wakiwa wanafanyiwa na wengine wakiwa wanafanya. Kwa hiyo kwa jadi ya Afrika sio kitu cha kushtua. Umeelewa?
Kwa mpira wa
Bora useme Afrika, usiseme Simba, tuseme Afrika ndio jamii.
Ila nimesema Afrika.
lakini Simba
Yes. Lakini hili la kulinda mali ili mtu asije akafika limetajwa.
Sasa kuna
Kutoa mfano kwamba sio Simba tu. Kuna kipindi mchezaji mmoja anaitwa Michael Sarpong alicheza klabu ya Yanga.
Sarpong.
Eh.
Yeye aliwahi kucheza mechi Mwanza, akamfuata kocha akamwambia mbona goli silioni? Kocha akamwambia unasema?
No.
Sema goli silioni. Ikabidi amfanyie mabadiliko na hakuwa na msimu mzuri.
Watu wamehamisha goli.
Sasa wachezaji akiwa uwanjani.
Haoni goli.
Sasa
Yaani hajui afunge wapi hamna.
Sio ajui, goli halionekani.
mlingoti magolikipa hamuoni.
sio, umenielewa vizuri?
Hiyo nzuri sasa hiyo muitumie kushinda.
Sasa ulozi unatumika kwenye kwanza unajilinda.
Mbona mshindi?
Baby mama asikuletee misumari.
Eh.
Lakini kuna wengine wanaitoa swebe asinishinde.
Wanapiga wenzao.
Umeelewa?
Sasa hiyo haina shida, lakini ile ya kupiga mwenzio ndo shida.
Ndio shida. Sasa hiyo inatajwa pia.
Ya kujilinda haina shida.
Kwa sababu mpaka wewe kidole kinakuuma maana yake umewaiwa.
Umekuwahi.
Sasa kumekuwa kuna kawaida watu wanarudi makwao, jadi za Afrika, wanaenda wanalalamika, wanapewa baraka, nendeni mkacheze.
Kwa wazee.
Kwa hiyo sasa
Sasa naye anataka nafasi ya kurudi home mara moja, hajakatazwa.
amekatazwa. Ila.
Anafanya mchakato arudi, acheki kidole chake.
Ile arudi nyumbani. Sasa.